Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nakumbuka mwaka jana kwenye kongamano la mwaka jana tulikuwepo mahali hapa pamoja na Baba. Namshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Mwenzangu Mungu amemuita tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu. Lakini narudisha sifa na utukufu kwa sababu Mungu ni mwema ambaye saa zote ananitunza na saa zote ananipigania, saa zote ananitetea katika magumu mazito, yeye anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu pamoja na mama na walezi. Tuko chini ya mtumishi wa Mungu Shirima, kanisa letu liko chini ya mtumishi wa Mungu Shirima. Kwa hiyo sisi tuko chini ya kanisa hilo. Tunamshukuru Mungu, hawajatutupa wazazi wetu, wanatuangalia tuna hali gani. Kwa hiyo napotuona tunanawiri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa jina hilo hilo Salome Kabwika, niko pale Rugera. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati yetu pia tunaye mke wa mshauri. Hapana, mke wa mdhamini, sio mshauri, mke wa mdhamini, samahani. Tunaye mke wa mdhamini. Ben sio mdhamini.
Mdhamini.
Kama
Alitaka kusema kule kutoka ni Mama Chacha mwenye mke wa mwenyekiti wa wadhamini, lakini kwa Beni ni mdhamini.
kwa hiyo niko sawa. Asante. Asante. Tunaye mke wa mdhamini, Mama Benson, karibu utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Benson John Kitonka, niko pale Mwanza Bugando. Mungu awabariki.
Lakini nakereketwa sana nisitoke hapa kabla sijakaribisha meza yangu jamani. Hapana, samahani sana, naomba tu mje hapa. Yaani nasikia moyo unawaka, maana hawa ndio watendaji jamani. Ukiona Mama Baraka ujue hawa ninawapenda. Ndio maana huwezi ukasikia na wasema vibaya. Sijui kama nimewahi kukutamkia kwamba ofisi yangu fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Sitaki shetani, mimi nimeokoka. Nasema sitaki shetani, mimi nimeokoka. Na wewe naomba uokoke kama mimi nilivyookoka. Usimseme mwenzako vibaya. Usimseme kiongozi mwenzako vibaya. Ukikuta mtu anamejaa kusema vibaya, ujue yeye ndio mbaya, anawahi kuchafua wengine. Lazima tupendane. Hebu mwambie mwenzako tupendane. Jamani, wow, wow, wow. Kwa kweli ninawapenda.
Tena ambayo Mungu ametupa ni kibali, tumekuwepo katika kongamano lingine la mwaka 2024. Mungu awabariki sana. Poleni na safari ndefu, wengine imetokea mikoa ya mbali, wengine karibu, lakini yote katika yote ni kwa ajili ya Bwana. Karibuni sana kwenye kambi letu. Mimi ndiye mweka hazina wenu akina mama, naitwa Mama Mchungaji Chacha. Mume wangu pia ni mwenyekiti wa wadhamini. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ametupa. Tunaendelea kumtumikia Mungu wetu. Nimalize kabisa, tunao wakusanya ada pamoja na ahadi. Kuna Mama Sasi, kuna Mama Mtama, kuna Mama Miai wako kule nyuma, basi mnaweza mkawaona kwa wakati wenu. Mungu awabarikini sana.
Asante.
Karibuni sana.
Basi ninaye katibu wangu, nimpe nafasi hii. Huyu mchapakazi huyu nampenda. Huyu ni mchapakazi. Sio kwamba wote sio wachapakazi, hapana. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nini? Ana nafasi yake.
Na nikwambia ofisi ya taifa sisi tunapendana. Yaani shetani asikudanganye au mtu yeyote asikudanganye. Sisi tunapendana. Simseme amen. Amen. Sisi tunapendana. Hebu nichukue nafasi hii kwa upendo kabisa nimkaribishe na yeye. Huyo kidogo anataka kunikaribia urefu. Karibu.
Asante. Haleluya. Wamama, haleluya. Yesu ni nani? Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru. Kwanza niseme Mungu amekuwa mwaminifu sana hata kutuleta sisi viongozi wenu mnaotuona. Kabla ya kambi tumepita kwenye magumu, lakini tukasema Yesu atasimama. Amen. Mpaka inaingia siku ya Jumamosi, mimi namwambia mama sijui. Akamwambia twende tu. Sema nitakuja sasa. Haleluya. Haleluya. Lakini tuko hapa, tuko imara, na wewe pia nashukuru kukuona. Asante kwa kufika, asante kuacha kazi zako nyumbani, asante kujitolea kwamba nitakwenda. Na wewe pia huenda umeondoka, umeacha hapaeleweki, ukasema nitakwenda. Mungu akubariki. Karibu, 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 karibu. Tukigongana kwenye mambo fulani fulani hivyo, kaa vizuri, kaa hivi, ujue niko kazini. Mwanajeshi ama askari asipokaa kikakamavu, hata wengine watasema mwanajeshi gani huyu, askari gani huyu, afai kuwepo hapo. Amen. Si ndio wana wa Mungu? Lakini nashukuru sana. Mimi naitwa Violet Daniel Manga, nimeokoka na mpenda Yesu, ni katibu wenu wa taifa. Mume wangu ni mchungaji, yuko Shinyanga, lakini ndio wenye kanda hii, ni kiongozi wa kanda, ni mhasibu wa kanda. Bwana asifiwe. Haleluya. Yuko huko hata leo amepiga simu anauliza watoto wako watakuja kesho, na waombea, lakini tunaombewa na baba zetu tuliowaacha nyumbani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye tena, ninaye makamu wangu. Mimi nakwambia hawa watu nawapenda, haya majembe haya. Yaani hawa watu hawa. Yaani yeye kazi ya makamu ni kushauri, mnashauria. Yaani sioni ananisumbua kabisa. Ukimuuliza tu hapana mkurugenzi hapa tu, tena ana sauti ya upole. Ukiona sauti kali ni madhabahuni, lakini ni mpole. Yaani karibu.
Mkurugenzi wangu ana lugha nzuri kweli, ya Mungu, ubarikiwe sana. Yaani nakupenda mama yangu kabisa.
Amina. Amen.
Yaani kwako najifunza vitu vingi sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wote hewani. Jamani, niseme poleni sana na safari. Najua wapo waliotoka Mbeya, waliotoka Bukoba, waliotoka wapi, yote hiyo ni safari. Kwa hiyo kufika hapa ni Mungu tu ametupa kibali kuwepo. Bwana asifiwe, ndio kufanikisha kambi hili, maana bila nyinyi hakuna kambi. Mungu awabariki sana wote, na Mungu awabariki mama yangu. Nimebarikiwa sana kwa uimbaji wako uko mkubwa, lakini bado nakufundisha kuimba. Hata mimi natamani nirudi nikaimbe. Nilikuwa nimestaafu lakini naanza kuimba. Sasa kama mama naimba, mimi nashindwa nini jamani? Wewe ni mama yangu. Pia nimshukuru Mungu kumuona mama yangu Mama Kabwika. Ameshuhudia, nilikuwa nje kidogo, lakini nimejisikia vizuri kusikia sauti yake. Mimi nimeokoka kutokana na maombi yake, na yeye mwenyewe ndiyo mama wa kiroho katika wokovu wangu. Na wakati naokoka wao ndio walinihubiri pamoja na baba. Kwa hiyo mimi ni tunda lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana, sikubahatika kuwepo kwenye msiba, lakini si kwamba ninakuchukia mama, nakupenda sana. Na pia nishukuru meza hii, Mungu abariki sana mtumishi wa Mungu mwenyeji wetu kutupa kibali kuendelea kuwepo mahali hapa.
Maana mwingine angesema tafuteni na kwingine, lakini kuturuhusu wewe tunajisikia vizuri, pamoja na katibu wetu mkuu kutuwezesha kuwepo na sisi katika kambi hii tena kwa mara nyingine ya pili, pamoja na mama mke wake, pia na mama yetu mwenyeji. Nikuseme tu Mungu akubariki. Na zaidi ya yote nimalizie kusema asanteni kwa wageni wetu kutoka Kampala. Mwaka jana tulikuwa nao na leo bado tunao, wanaonyesha moyo wa kupenda. Hebu tuwapigie makofi jamani, wanatupenda. Amina. Kwa kusema hayo jamani, mimi ni makamu mkurugenzi wa wanawake kitaifa kama alivyosema mama yangu, na mume wangu naye anaitwa James Ibrahim Majembe Makali. Kwa hiyo naweza ukaniita Mama Majembe, naweza ukaniita Mama Ibrahim, yote ni majina yangu. Alafu pia naye ni askofu katika kanda yetu ya Ziwa Magharibi. Mungu awabariki sana. Karibuni sana jamani, ila kwa muda tunayekaa hapa niwaombe tu wamama, kwa sababu sisi ni wanajeshi kama alivyosema katibu, tukae kwa utulivu, tukae tukikaa kikomando, tukae kwa kupendana. Mwezi akikosa kitu na wewe unacho, msaidie. Mambo ndio yanaenda hivyo, tusinyimane, tusaidiane. Kuna mwingine amekuja tu mafuta, mwingine tu mafuta amesahau, basi mpe basi naye tupitishe pitishe, aendelee kupendeza na tuendelee kuonekana wema na wazuri ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakaa Iringa, mhasibu anakaa Iringa, huyu anakaa Shinyanga. Natamani moyo wangu sijui nifanyeje ili niwatembelee, kila mtu nimfikie nyumbani kwake. Huo mpango ninao. Kwa hiyo nikiwafanyia surprise msishangae.
Karibu.
Inakuja, sinakuja ugeni, nafika na lala. Kwa hiyo nitafika kutembea na kutoka.
Karibu.
Mimi Mlenda.
Kumbe una gharama.
Huyo anakaa Geita. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Dr. Monicah Mbaraka, mkurugenzi wa idara hii. Kwenye vitabu utakuta Dr. Monica Nkinga Matumba. Hilo ni jina la wazazi, lakini kwa jina maarufu Mrs. Mbaraka. Ninakaa Sirari. Mume wangu ndiye askofu wa kanda hii, anaitwa Julius Mbaraka. Anawasalimia katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Asanteni, rudini mkakae. Baada ya utambulisho huo, asante. Ni Sister Juliet, please, you are welcome and your team. Welcome, please. Karibuni Mama Chacha. Njoo uinterpret, please. Utranslate. Utusalamie na kujiintroduce majina yenu, mmetoka wapi? Karibu. Karibuni. Mukama yeebazibwe. Amen.
Naleta salamu kutoka Kampala. Naleta salamu kutoka kwa senior pastor wetu Daktari Jimmy Luke. Hallelujah. That is how far I can go in Swahili. Interpret.
Aha, okay.
Hallelujah. We are happy to be here.
Wanaye furaha kuwepo hapa.
Hallelujah. We want to thank God who gave us gender mercies to reach here safely.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amewapa neema na nafasi ya kuwepo tena mahali hapa.
We love you, women of gospel of Tanzania and Kahama and everywhere.
Anawapenda wanawake wa Injili wa Kahama wa Tanzania na mahali popote.
We want to thank God for your leader, Dr. Monicah Mbaraka.
Anataka kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kiongozi wetu Dr. Monicah Mbaraka.
She's our close friend.
Ni rafiki yetu wa karibu sana.
I know she loves us and we love her too.
Anatupenda sana, sisi tunampenda pia.
And the whole of the team, I've come to love them so much.
Na timu yake yote anatupenda sana.
Thank you, team that is working with Mama Baraka.
Nashukuru timu yote inayofanya kazi pamoja na Mama Baraka
And all of you women that are working with her.
na wamama wote ambao mnafanya kazi pia na timu hii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Without you, she cannot eat, she cannot serve.
Bila wewe asingeweza kuwepo mahali hapa.
Hallelujah. I want to thank the Lord for the bishop and the pastors of this church.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu na wachungaji wa kanisa hili.
I was happy to be received here again with the Pastor Musungu.
Na yufurahi sana kuwakaribisha tena mahali hapa na Askofu Busungu.
Hallelujah. I want to thank God again to see Mama there, Mama Bishop.
Anashukuru tena, namshukuru Mungu kwa kumwona mama askofu wetu mkuu yuko pale.
I thank the Lord for her
Anamshukuru Mungu kwa ajili yake.
and Mama Musungu.
Ana mama Busungu pia anamshukuru Mungu kwa ajili yake.
I love you so much.
Anakupenda sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We come from Kampala and we have a women ministry
Tumetokea Kampala na tunaye ministry ya kina mama, huduma ya kina mama
which we call Ebenezer International Women Ministry.
ambayo inaitwa Ebenezer International, yani Ebenezer huduma ya kimataifa inaitwa International.
Hallelujah. We work with different churches
Tunafanya kazi na makanisa tofauti tofauti
and we bring women from different churches.
na anakusanya wanawake kutoka katika makanisa tofauti tofauti jinsi ya kuweza kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The team I have moved with,
Timu ambayo ametembea nayo
the two came last year.
wawili tulikuwa nao mwaka jana na mwingine amekuja kwa mara yake ya kwanza.
One is coming for the first time. Hallelujah.
Haleluya.
And they are from different churches,
Na ametoka katika makanisa tofauti pia, lakini wanafanya kazi pamoja.
but we work together. Hallelujah. Jesus said, be one because we are one.
Biblia inasema kuweni mamoja kwa sababu tu mamoja.
And for that, I want to request them to greet you.
Kwa hiyo basi nataka kuwakaribisha waweze kutusalimia.
Hallelujah. And they will tell you their names.
Haleluya. Na watatuambia majina yao.
They are all pastors. We are all pastors.
Wote hapa ni wachungaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm Pastor Juliet Wabwire.
Huyu ni anaitwa Juliet Wabwire.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In my church, I am a second pastor to a senior pastor.
Katika kanisa lake ni mchungaji msaidizi.
Yeah, our senior pastor is Pastor Jemin Luke.
Pasta yake mkuu, mchungaji wake mkuu ni Pastor Jemin.
Jemin Luke.
Yeah.
So I am assistant.
Yeye ni msaidizi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
But in the ministry, God has given me the grace to be the lead person.
Katika huduma Mungu amempa neema ya kuwa wa juu, mtu wa juu pale.
Hallelujah.
Mwenyekiti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me give them to greet us.
Ngoja tumpe mwingine aweze kutusalimia.
Hallelujah! Hallelujah! Mpige makofi kwa Mungu. Hallelujah! Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
And I thank you for receiving us.
Asante kwa kutupokea.
I'm happy with our mom, Baraka.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya Mama Baraka.
I salute you, Mama.
Anamsalimia mama.
It's because of her that we are here.
Ndio amesababisha tumekuwepo mahali hapa.
My name is I'm called Pastor Babirye Jessica Chibeti.
Jina lake anaitwa Babirye Jessica Chipeti.
I love Jesus so much.
Anampenda Mungu sana.
I'm a born-again Christian.
Amezaliwa mara ya pili.
I'm married to Mr. Tom Chibeti.
Ameolewa na Mr. Tom Chibeti.
He is my beloved husband.
Yaani yeye ndiye mpenzi wake, mume wake mpenzi.
I'm a mother with many children.
Yeye ni mama watoto wengi.
Biological, spiritual, biological, I'm a mother of 10.
Kisayansi, kiroho. Kwa kikawaida ni mama wa watoto 10.
Hallelujah.
Amen.
In marriage, I've been there. This is the 37th day year.
Katika Ana miaka 37 katika ndoa.
And I'm pastoring a church in Uganda.
Na ni mchungaji katika kanisa katika Uganda.
The church is called House of God.
Ni kanisa lake linaitwa House of God, nyumba ya Mungu.
I am the lead pastor for House of God International Ministries.
Yeye ni mchungaji wa House of God International Ministry.
Hallelujah.
Amen.
I love you so much.
Nawapenda sana.
I honor all pastors and bishops who are present here.
Nawapenda wote wachungaji wote. Yeye ni askofu ambao wako mahali hapa.
I honor you so much.
Nakupenda sana.
Our grandma, I salute you, love you, in Jesus' name.
Bibi yake pale anakusalimia mama askofu, Mama Busungu unasalimiwa katika jina la Yesu.
I'm here with my mom.
Yuko hapa na mama yake, anamuita mama.
We call her mom. She's our pastor.
Yeye ni mchungaji wake.
She's done pastoring us in Ebenezer Ministries.
Yeye ni mchungaji wa kanisa la Ebeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
So we love Ebenezer so much.
Anaipenda hiyo huduma ya Ebeneza.
Ebenezer unite all women in different churches
Ebeneza inawapenda wanawake wote katika makanisa tofauti tofauti kumtumikia Mungu.
to serve our God. God bless.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Amina. Thank you, my mother.
Asante mama.
Hallelujah. Hallelujah. Anataka kusaidia mimi to yeah. Let me first talk English a little bit. Hallelujah. She needed to help me to interpret in Luganda.
Anamsaidia yeye kutafsiri kwa sababu yeye haongei Kiingereza.
Amen. Nebaza Katonda
I thank God.
Namshukuru Mungu.
nga sinnaba kubabuuzaako, kansooke
Before I greet you,
Kabla sijataka kuwasalimia,
okwogera eky'Omwoyo Omutukuvu.
let me speak what the Holy Spirit gave me.
ngoja aseme kile ambacho Roho Mtakatifu amempa kusema.
Mpulira ng'Omwoyo Omutukuvu ayogerera mu nze.
I feel the Holy Spirit speaking within me
Anasikia Roho Mtakatifu anasema ndani yake
Tusooke twebaze Katonda
that we first thank God
ya kwa ajili ya kumshukuru Mungu
ku lwa pulezidenti waffe owa Tanzania
for our president of Tanzania
kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania
ne kabineeti yonna
and her cabinet
na ile wote wanaomzunguka
okubeera nga bali wamu naffe ekkanisa ya Kristo.
to be with us as the Church of Christ.
kuwa pamoja naye kama kanisa la Kristo.
Omwoyo Omutukuvu bw'aŋŋambye.
That is what the Holy Spirit told me,
Ndio hicho Roho Mtakatifu alichosema, yaani kufanya kazi pamoja na rais wetu.
Tusooke twebazeeko Katonda.
that we thank the Lord first.
Buli omu w'otudde,
Kwa hiyo anataka kumshukuru Mungu kwanza.
Just where you are there, thank the Lord.
bapulezidenti tebaba bangu,
Presidents are not easy,
Rais wetu sio rahisi,
naye Katonda akozesezza pulezidenti w'eggwanga lino.
but God has used the president of this country.
na Mungu anamtumia rais wa nchi hii, yaani kutufanya sisi kuwa kama hivi tulivyo.
Mukama tukwebaza
We thank the Lord
Tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa anaomba, yuko katika hali ya kuomba
kubanga obadde wamu naffe
because you have been with us
kwa sababu yuko pamoja nasi
mu ggwanga lino lyonna
in this country
katika nchi hii
olw'okubuulira enjiri
for preaching the gospel,
kwa kutupa neema ya kuhubiri Injili
nekkirizibwa.
and the gospel is accepted.
na Injili inayokubalika.
Era tubateeka mu maaso go
And we put the president and his team under your hands
Tunaweka rais wetu wa nchi katika mikono ya Mungu wetu
nabo bennyini
and everyone,
na kila mmoja,
batwale Yesu Kristo okuba omulokozi waabwe.
that they may take Christ as their personal savior.
na katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amannya gange Esther Katende Nnaalongo,
My name is Esther Katende Nalo.
Jina lake anaitwa Esther Katende Nalongo.
omwami wange ye Martin Katende,
My husband is Martin Katende,
Mume wake anaitwa Martin Katende,
era mutume.
and he is an apostle.
na yeye pia ni askofu, ni mtume.
Nze ndi bishopu
And me, I'm a bishop
Yeye ni askofu
mu World Evangelical Redeemed Church International.
in World Evangelical Church International.
katika huduma
Tuli balokole
ya kimataifa.
We are born again.
Amezaliwa mara ya pili
Abakkiririza Mwoyo Omutukuvu.
And we believe in the Holy Spirit.
Na anaamini katika Roho Mtakatifu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu.
I love you in the name of Jesus.
Anawapenda katika jina la Yesu.
Abasumba mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu.
Our pastors, we love you in the name of Jesus.
Wachungaji wangu nawapenda katika jina la Yesu.
Mama Baraka lwaki mwagala nnyo?
Why I love Mama Baraka
Anampenda Mama Baraka
Kubanga yatulaze wano.
is because she's the one who brought us here.
kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha walikuwepo mahali hapa.
Muyita maama wange owokubiri
I call her my second mom,
Yeye anaweza akamwita mama yake mwingine,
newankubadde nze ndi bishop.
even if I am a bishop.
pamoja na yeye ni mchungaji, ni askofu.
Nze ntwala makanisa
Me, I lead churches,
Analinda, anachunga kanisa
ate ye antwala ng'omukyala.
and yet she leads me as a woman.
na anakaa pale kama mama.
Era kyenva mbalekera ekigambo kino,
And that is why I leave you this word.
Na ndio sababu tunaweza kuwepo pamoja.
mukkiririze nga mu Maama Baraka as your pastor.
Believe in Mama Baraka as your pastor,
Anasema tuweze kumheshimu Mama Baraka kama mchungaji pia,
Mwabakyala.
as women.
kama kina mama.
Mukama ababariki.
Mungu awabariki.
Kama.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want to first thank God for the leader of this place.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa mahali hapa.
I want us to clap for our pastor of this area. I want everybody to clap our hand for our pastor.
Napenda kila mtu tupige makofi kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa.
Pastor, thank you so much.
Baba mchungaji, nakupenda.
It is not easy, a man of God, to leave the women to enjoy the presence of God.
Anasema sio rahisi sana kuwafanya mama wote wakae hapa, wakae katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because in the Old Testament,
Ni kwa sababu yuko mtu
women used not to serve God.
wanawake wanaweza wakamtumikia Mungu.
But for us in this generation, we are so blessed.
Lakini katika kizazi hiki tunasikia kubarikiwa, lakini tunamtumikia Mungu kwa uhuru mkubwa.
But we are serving God with our freedom. So we need to thank God for that.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
My name, I'm called Sarah Omundu.
Jina lake anaitwa Sarah Omundu
Omundu, and my husband is Henry Omundu.
na mume wake anaitwa Henry Omundu.
We are pastoring a church in Kampala called Empowered Christian Center.
Anafanya kazi kule Uganda kwenye kanisa moja linaitwa.
And I want to thank God that this is my first time here
Yeye ni mara yake ya kwanza kuwepo mahali hapa katika eneo hili.
in this area. But in 2020, I was in Tanzania, in Dar es Salaam,
Alisha miaka nyuma kwenda Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam,
in the church of Bishop Masota.
kwenye kanisa la Mchungaji Mwasota.
I was there, so this is my first time here.
Lakini kwa hapa ni mara yake ya kwanza.
But I want to thank God so much, who has brought us here with my mom
Nataka kumshukuru Mungu sana ambaye ameweza kutukusanya mahali hapa pamoja na mama zangu, mama yake Juliet Wawire.
Juliet Wawire. I want you people to clap for me for my mom.
Naomba mnisaidie jamani kumpenda mama yangu kwa kupiga makofi.
Pigia makofi yako.
Mama
Hallelujah. And I want to thank God for Mama Baraka.
anataka kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya Mama Baraka.
You people, you have a great, great woman of God.
Nataka niwaambie kwamba Mungu amewapa mama katika Kristo.
She came to Kampala and blessed us.
Ni mama ambaye pia anafanyika baraka.
She's really anointed woman of God.
Ni mama ambaye Mungu amempa upako.
It was my first time to see her when she was preaching, but I was so blessed.
Come again please.
It was my first time to see her,
Ni mara yake ya kwanza kumuona Mama Baraka, lakini alijisikia kubarikiwa naye.
Mama Baraka, but I was so blessed. Mama Baraka, nakupenda sana mama.
Mama Baraka, I love you.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Amen.
I'm married for 24 years.
Ameolewa na miaka 24 ya ndoa.
I've been married, I have that experience of 24 years.
Ana katika miaka yake ya ndoa miaka 24.
And I'm a mother of 2 children.
Ana ni mama wa watoto wawili.
But I'm believing God for twins and twins.
Lakini namshukuru kwa sababu anatembea na watumishi wa Mungu wakubwa.
Because I'm moving with the great women of God. Hallelujah. And I want to thank God for this conference.
Amen. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili.
I know you're not going to remain the same.
Ana hautatoka kama ulivyokuja.
You're not going to go back like the way you came.
Yaani hutaondoka kama ulivyokuja.
I know God is going to transform your life.
Najua Mungu Anaenda kuyabadilisha maisha yako.
And we are going to give God all the glory.
Na Mungu unataka kumpa Mungu utukufu.
And I want to thank God for all the leadership who are standing with Mama Baraka.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya wote wanaofanya kazi pamoja na Mama Baraka.
I recognize you and thank you so much for standing with the woman of God.
Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wa mama wote katika Kristo.
And all the women and all the leaders.
Na wanawake wote na viongozi wote.
We respect you and we love you and we welcome you in Uganda next year.
Na kukubali na kupenda. Na nakukaribisha Uganda.
Wewe kuja kwa Uganda.
Uje